Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Jina naitwa Francis Emmanuel Namaumbo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Rorya. Kwanza napenda kuwakaribisha ndugu watangazaji, lakini pili napenda sana kushukuru kazi kubwa ambayo inafanywa na rais wetu kwa kutuletea fedha mbalimbali za miradi ya maendeleo na huduma kwa ajili ya halmashauri yetu ya wilaya ya Rorya na kuwahudumia wananchi wa wilaya ya Rorya. Awali ya yote, ningependa pia kushukuru kwa nafasi hii nikiainisha baadhi ya mafanikio ambayo rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameyafanya kwa wilaya ya Rorya kuanzia kipindi cha mwezi Julai mwaka 2021 hadi Januari 2022. Kwanza kabisa, katika fedha za miradi ya maendeleo tumepokea jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 5 milioni 582 na 46,192 na senti 90. Katika fedha hizo pia zimegawanyika katika sekta mbalimbali zikiwepo sekta za afya, ikiwepo sekta za elimu msingi na sekondari, pamoja na huduma zingine kwa maana ya ujenzi wa namna mbalimbali ikiwepo mifuko ya jimbo pamoja na miradi ya usafi wa mazingira. Kwa ufupi, ningeweza kusema kwamba kwa upande wa shughuli za afya, rais wetu ameweza kutupatia kiasi cha shilingi bilioni 1,661 na .89 ambazo katika miradi mbalimbali tumeweza kupata jumla ya shilingi milioni 800 kwa ajili ya upanuzi wa hospitali yetu ya wilaya kwa ujenzi wa wodi za upasuaji, wodi za wanawake na wanaume pamoja na nyumba ya kuhifadhia maiti. Lakini pamoja na hivyo pata jumla ya shilingi milioni 150 kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati tatu ikiwepo katika kijiji cha Osiri, Ng'ope na Makongo. Lakini pia tumepata fedha nyingine kwa ajili ya ujenzi wa ukamilishaji wa vituo vya afya na fedha hizi ni kiasi cha shilingi milioni 500. Pamoja na hivyo tumepata pia fedha kwa ajili ya shughuli za kampeni ya chanjo ya uviko. Pamoja na hivyo pia tumepata fedha shilingi milioni 90 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mtumishi wa hospitali ambayo inaendelea. Pia tumeweza kufanikiwa kupata shughuli mbalimbali kwa ajili ya usafi wa mazingira ambayo hii inakwenda katika upande wa miradi yote, elimu msingi, sekondari na upande wa huduma za afya, kiasi cha shilingi milioni 75 milioni 617.1. Upande wa sekondari tumeweza kupata kiasi cha shilingi milioni 857 na milioni 500. Katika fedha hiyo imetumika katika upande wa ujenzi wa shule ambayo itakuwa maalum kwa ajili ya wasichana ambayo ililetwa kiasi cha shilingi milioni 470. Lakini pia tulipata fedha nyingine ambazo ilikuwa ni shilingi milioni 187 milioni 500 kwa ajili ya ukamilishaji wa vyumba pamoja na maboma 15 katika madarasa ya shule za sekondari. Pamoja na hivyo pia tulipata shilingi milioni 150 kwa ajili ya ukamilishaji wa maabara 5 za sayansi katika shule zetu 5 za sekondari. Zaidi ya hivyo pia tumeweza kufanikiwa kupata fedha nyingine kiasi cha shilingi milioni 250 kwa ajili milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 4 katika shule ya sekondari ya Nyamagaro na Nyamunga. Kuwakaribisha wadau wa maendeleo katika uwekezaji wa shughuli mbalimbali za miradi ya maendeleo ikiwepo shughuli mbalimbali za uvuvi, kwa sababu wilaya ya Rorya inafunikwa na Ziwa Victoria kwa 77% ya eneo lake.
Na hii inatoa fursa kubwa katika uwekezaji wa uvuvi, na zaidi ya hivyo pia katika mradi huu wa upimaji, upangaji na umilikishaji wa ardhi, ambapo baada ya kupima ardhi na kuweza kuipanga tunakaribisha uwekezaji na zaidi katika maeneo ya Kirongwe ambapo itajengwa One Center Border Post, lakini pia na miradi mingine kama ujenzi wa maghala, lakini pia uwekezaji katika shughuli mbalimbali za biashara. Tunakaribisha wawekezaji katika maeneo hayo. Zaidi ya yote pia tunaangalia katika maeneo pia ya Shirati, maeneo pia ya Mika na kadhalika. Ni maeneo ambayo pia yatapimwa na tutamilikisha ardhi na uwekezaji wa namna tofauti, ufanyaji wa biashara unakaribishwa. Zaidi pia katika wilaya ya Rorya ina vivutio mbalimbali vya utalii, mojawapo ikiwa ni mambo ya kale, ambapo pia tunawakaribisha wawekezaji kwa shughuli kama hizo. Wilaya ya Rorya ina fursa muhimu ikiwepo ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora. Tunawakaribisha mshirikiane na uongozi wa wilaya ya Rorya, wananchi wa wilaya ya Rorya kwa ajili ya kuleta maendeleo endelevu. Karibuni sana.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.